Weka bayana utafiti wetu wa magazeti kuhusiana na jinsi gani wanaandika habari za wanawake. Kwa hiyo zaidi ni literature review ya yale magazeti na pamoja na vipindi ama stori za redio zilizotoka na TV kuhusiana na wanawake na pamoja na watoto wa kike. Kwa hiyo kama chombo cha waandishi wa habari ambacho tuna deal moja kwa moja na vyombo vya habari wanawake, lakini pia na masuala ya wanawake, na sasa hivi hasa tukiangalia hii issue ya wanawake na uongozi, tumeona ni tuangalie, na tuliangalia 2020, lakini tumeangalia tena na sasa hivi mwaka huu 2021, na ili kuweza kutanabahisha na kutoa mapendekezo kwa waandishi wa habari wenyewe, lakini kwa vyombo vyao pamoja na sisi mataasisi yanayohusika pamoja na wanawake kwa ujumla. Na kama tulivyoweza kuona kwamba bado vyombo vyetu vya habari haviandiki hasa zile habari za wanawake na watoto wa kike za kuhusu uongozi na uchambuzi yakinifu. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri sana vyombo vya habari kuwa na mikakati maalumu ya kuweka kitaasisi, ikiwemo kuwapa mafunzo waandishi wa habari, lakini pia kuwasimamia waandishi wa habari, lakini pia kuwa tunatoa tathmini mbalimbali, tunaangalia habari zao wanazoziandika na tunaona zina mapungufu gani na zinamsaidia vipi mwanamke kuweza kutoa hofu na kuweza kukabili changamoto za kwenye uongozi, na hivyo kuweza kuandikwa zaidi, lakini na kuweza kupata nafasi za uongozi wanawake wengi, kwa sababu kama tunavyoona pia wanawake bado ni wachache katika uongozi katika kila nyanja, siasa, lakini pia kwenye jamii pamoja na kuongoza taasisi mbalimbali. Kwa hiyo lengo ni hilo, na kama tunavyojua kwamba sasa hivi dunia yote pamoja na Zanzibar tunaenda kwenye 50-50. Je, hii 50-50 sisi sasa hivi tuko wapi, na vyombo vya habari vina nafasi gani katika kufikia ile 50-50? Kubwa zaidi ni kwanza, sio wote ambao wameweza kupewa mafunzo. Lakini jengine ni kwamba kujitoa kwao waandishi wa habari na kujitolea, wakasema tumeshapata hichi basi tujiengeze, tutafute taarifa mbalimbali. Kwa mfano, mtu anazungumzia wanawake na uchumi. Lakini sasa unaiangaliaje ile wanawake na uchumi? Uchumi kwa wanawake uko kiasi gani? Vianzio gani vya uchumi kwa wanawake? Je, wanawake kwenye uongozi ukija huku wako wangapi kwenye nafasi za uongozi, na kwa nini wako hivyo? Kwa mfano kama viti maalum, kwa nini wengi wako kwenye viti maalum? Vitu kama hivyo, na nini kifanyike? Je, viongozi wa dini wamefanya kazi yao kubwa? Hawajafanya? Je, viongozi wa jamii? Je, vyama vya siasa vimefanya kazi kubwa? Je, taasisi zina bajeti za kutosha za kuhakikisha wanawake wanawapa mafunzo ya muda mrefu na ya muda mfupi? Je, wanawapa kama mafunzo ya ndani tu ya uongozi, labda ukamwambia tu we leo kuwa kiongozi kwenye sekta gani, ili tu kufanya kama mazoezi ya ule uongozi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vingeweza kuwamotisha wale wanawake wakajiamini na pamoja wakaona kumbe kuna njia. Lakini hatujachelewa, sasa hivi tunashukuru milango iko wazi na tuna mheshimiwa hata rais mwanamke. Kwa hiyo tunaamini kwamba itawahamasisha wengi, lakini pia hata vyombo vya habari vyenyewe vitaangalia, kwa sababu hata ukiangalia hizi habari zilizofanyiwa uchambuzi unakuta nyingi zimemzungumza Mheshimiwa Samia, Mheshimiwa Samia. Lakini sasa ndio hivyo tunasema leo Mheshimiwa Samia yupo, lakini akiondoka kuna nani anakuja mwingine mwanamke. Na kwa Zanzibar je, wangapi na washaandaliwa vya kutosha? Na je, jamii inawakubali? Vyombo vya habari tayari imeshaanza kuwaona wao wanawake viongozi na kuwazungumzia vizuri, kwa sababu na unakuta wapo wanawake viongozi wanafanya vizuri kwenye jamii, kwenye taasisi, lakini hawapewi zile uzito ambao unaostahiki, hawajazungumzwa hasa na zile tunaweza kusema yale mafanikio yao na zile changamoto zao ambazo Wamekabiliana nayo. Sasa ukizungumza vitu kama hivyo inakuwa ni rahisi. Kama tunavyojua, vyombo vya habari vinakuwa vina shape agenda. Kwa hiyo hii wakizungumza hivi, na pia vyombo vya habari ni reflection ya jamii. Kwa hiyo ikiwa inazungumza hivi moja kwa moja jamii itakuwa inaona, kumbe mwanamke ni kiongozi. Kwa hiyo kumbe tulikuwa tumfanyie haki mwanamke kwa kuto kumhamasisha. Pia labda hatumfanyii haki mwanamke kwa kumpa kazi nyingi za kike, mtoto wa kike ndani ya nyumba tunamlemaza kwamba yeye majukumu yake ni ya kufanya kazi za nyumbani tu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo nadhani, na hasa kheri, habari zikiwa nyingi watu wataona kwamba huu ndo mwendo sasa, acha tubadilike.
Kusema kweli ni kizuri, lakini pia kimetoa msisimko kwa sababu lengo ni kuweza kujua labda wanafanyaje, labda kwa mimi nimekiona kama waandishi au labda wenyewe TAMWA na wadau wengine kuhusiana na masuala ya habari, pengine zaidi zinazozungumzia mwanamke au nini. Lakini kwa utafiti wao wameona zile habari ni kidogo ambazo kwa zinazungumzia mwanamke, bali habari nyingi zinazungumzia wanaume na zaidi viongozi. Mimi mtu wa chini hainigusi, lakini kiongozi kama kiongozi, leo kuna msafara bwana wa kiongozi fulani, waandishi huu lakini wakija kiambua bisada huku ana watoto wenye ulemavu wa akili, hebu twendeni tukajue nini kakifanya, kidogo inakuwa ngumu. Sasa mimi kwa mimi upande wangu nikasema kwanza kitu chochote ukipende ndani ya moyo, yani kwa udhati, kwamba mimi nataka kazi yangu hii ya uandishi, lakini niipende ndani ya moyo, lakini nijitume na niweze kujitolea zaidi ili kuzipata zile habari ambazo kwa zitasisimua watu wengine walioko mitaani kule au sehemu nyingine. Lakini usione aibu kupewa habari ukaogopa, kwa sababu ukasema bwana mimi mwandishi fulani labda mpelekee. Wewe ni mwandishi, sisi tunakuangalia wewe, usiogope kumripoti hata kama ni kiongozi, mripoti yeye mwenyewe ukifukuzwa, lakini umetetea haki yako na kesho utaikuta ile haki.
Kusema haki ipo. Sasa huu utafiti huu lengo lake hasa ni kutaka kuangalia jinsi gani kuwasaidia wanawake kuweza kuwa na kupata nafasi ya kujieleza na kusikika katika time zote za wakati wa kampeni, wakati wa shughuli zao za uongozi, ili waweze nao wasikike kama ni wanasiasa. Sasa kulikuwa kuna dhana kwamba pengine kwa makusudi wanawake wanabaguliwa, lakini hicho kitu hakipo. Nafasi zipo, isipokuwa wanawake wanatakiwa wao wenyewe wahamasike, waweze kwenda kwenye media, waongee, watumie hizi fursa ambazo zipo kwenye vyombo vya habari vyote, na hizo nafasi zipo.
Naam.
Labda katika utafiti wako umegundua kwa asilimia ngapi wanawake wamekuwa wakipata nafasi kupitia vyombo vya habari ukilinganisha na wanaume?
Zinatokezea gap kwa sababu ya ule wingi wa wanasiasa wa wanaume. Wanasiasa wanaume wako wengi kuliko wanawake. Kwa mara nyingi watakuwa wanapishana kwa asilimia 5, 8, 10 katika mazingira tofauti. Lakini hakuna element yote ya ubaguzi ambayo tumeongea na waandishi mbalimbali hapa Zanzibar na Pemba, wamesema wanajitahidi, wanawafuata wanasiasa wa kike kama ni source wao wa habari, lakini wanawake mara nyingi wanakuwa wanarudi nyuma, wanasema mimi si msemaji wa masuala haya, naona. Halafu tatizo la pili tuliona ni kwamba hata kwenye hizo nafasi za kisiasa kwenye ndani ya vyama na hata zile na nafasi zingine za uongozi, wanawake wako kidogo. Kwa hiyo mara nyingi inasadifu kwamba wanaume wengi ndio wanakuwa wasemaji. Kwa hiyo utakuta na story nyingi zinatoka za wanaume. Lakini tatizo kubwa ni hilo kwamba mara nyingi wanakuwa wanarudi nyuma, wanaogopa kamera, wanaogopa kujieleza. Na watu wote wana haki sawa, wanawake wana fursa sawa, wajitokeze, wazungumze, unaona. Lakini wao mara nyingi wanapata vikwazo katika familia zao, kama masuala ya dini, utamaduni, kwenye labda kwenye masuala ya wakati mwingine kifedha, wakati wa kampeni, kwa hiyo wanakuwa hawaonekani sana. Lakini suala kubwa sana ni ile kwamba hawapati support ile ya kiutamaduni, ile kidini, ushaelewa, kutoka kwa waume zao, watoto wao, wazee wao, kwa sababu ile suala la mwanamke kuingia kwenye siasa, unatakiwa upambane na yote, changamoto hizo zote uzipitie ndio uweze kujitokeza kama mwanasiasa. Ukishindwa hiyo, Kwa hata kuweza kuzungumza kwenye media huwezi vile vile.